Ya, shalom, shalom mpendo wa Mungu. Ya, napenda kukaribisha katika kipindi kizuri, kipindi cha Habari Njema TV, kipindi ambacho kiukweli kimekuwa baraka kwa baadhi ya watu. Ni kwamba tumekuwa tukipata ushuhuda wa watu wengi sana kwamba kinawabariki na kuwatoa katika hatua moja na kuwapeleka katika hatua nyingine. Kwa majina naitwa Nelson Bernard. Pamoja nami huwa nakuwa naye Paul Kilian, mtoto wa Mungu kabisa, mwana au Kristo. Ya leo siko naye kwa sababu ya sababu zilizo nje ya uwezo wake. Nipende kukaribisha katika maneno haya ambayo nataka kuyasema leo. Ni kwamba leo nimeona nizungumze vitu ambavyo kikweli imekuwa ni changamoto sana. Imekuwa ni changamoto kwa waamini. Yaani mpaka nashindwa kujua ni kwa nini walokole au waamini wa Kristo wameendelea kuwa watoto mpaka sasa. Hili neno limenitafuna toka juzi. Nikajaribu kuwaza kwa nini tunakuwa watoto kila itwapo leo, lakini nikagundua kuna mafundisho ambayo tumekuwa tukifundishwa toka sisi ni watoto wadogo mpaka hapa tulipofikia. Niseme kwamba mpenzi mtazamaji, kwa wewe mwamini, hebu jaribu kukaa ujifunze. Kuna vitu vya msingi sana vya kujifunza kwa hali hii tulionayo, kwa sababu mara nyingi tumekuwa tukifundishwa kwamba sisi waamini ni watoto wachanga muda wote, yaani kwamba sisi tunahitaji kuwa tunafundishwa tu na sio kufundisha wengine. Kwa hiyo niseme kitu kwamba sisi ambao tumemwamini Yesu Kristo, Kristo amesema kwamba sisi ni barua. Hasa kama wewe ni barua, barua lazima upelekwe mahara ukaseme maneno ya Kristo. Wewe kama ni barua lazima ukatangaze injili ya Kristo ili Yesu Kristo aweze kusemwa maeneo mengine mengi ambayo maneno yake hayajafika. Kwa hiyo tumekuwa sana watoto katika haya mambo. Hafu nikawa najaribu kutafakari namna gani ambavyo tumekuwa tukifundishwa makanisani, nikaona ni upotofu kabisa. Kwa mfano, nimekuja kugundua kwamba ni Roho Mtakatifu amekuja kunifunulia vitu vya ajabu sana. Kwa mfano, ameniambia kwamba sisi tumekuwa ni watoto sana katika kuamini. Tumekuwa sana katika watoto katika kuamini, hata kwa habari ya kufundishwa. Kwa mfano, ni kwamba kuna yale mafundisho awali ambayo yanafananishwa kama mtoto mdogo, kwa sababu mtu unapokuwa umemwamini Yesu Kristo, kuna mafundisho ambayo yanatakiwa umpe mafundisho ya awali. Unajua mtoto anapokuwa amezaliwa, huwezi kumpeleka darasani, lazima atanyonya, ataambiwa maneno mazuri, maneno ya faraja mpaka anakuwa. Na anapofikia wengine wanapofikia miaka 18 huwa anatoka pale nyumbani, wanaenda kuanzisha ngome zao huko. Kuna sisi katika roho inatakiwa tuwe hivyo kwamba tunapokuwa tumempokea Yesu Kristo, kuna mafundisho yanatakiwa tuyapate ambayo ni ya kusogea karibu na Kristo. Tunapokuwa inatakiwa tufundishwe au tujifunze masomo magumu au elimu ngumu ambayo ukisoma katika kitabu cha Waebrania sura ya 5 mstari wa 12 inasema inatakiwa watu kwanza wafundishwe mafundisho machanga. Kuna mafundisho machanga. Ukiendelea nayo chini unakuja kukutana na chakula kwamba inatakiwa ufundishwe vitu vigumu ambacho Biblia imetafsiri kama chakula kigumu. Kwa hiyo niseme tusiendelee kuwa watoto, tusiendelee kuwa watoto wachanga. Sisi tumeshakuwa, lazima tujifunze vitu, lazima tutoke katika hali ya kujiamini na hali ya kuto kuhuzunika. Kwa mfano makanisani watu wamekuwa wakitubu madhambi, wamekuwa wakikaa katika hali ya unyonge sana, yaani kana kwamba Kristo kawacha.
Mpaka wanasema kwa eti nilikuwa nimeanguka, hasa nimenyenyuka tena, kwamba Kristo amenikumbuka tena nimenyuka. Wewe una akili timamu kweli? Hivi kuna kuanguka kwa mwamini? Kwa haya ni mafundisho ambayo ni manyonge kabisa ambayo tumekuwa tukifundishwa. Mtu aliyeamini hawezi, kwa sababu Yesu Kristo anasema hivi, atakayeamini atakayeamini, atakayeniliamini jina langu. Kristo anasema atakayeamini jina langu amekwisha kuokoka. Unasema eti kuna kuanguka. Kuna kuanguka kwa namna gani? Hamna kuanguka kwa mtu ambaye amempokea Yesu Kristo. Hakuna kuanguka kwa mtu ambaye amempokea Yesu Kristo. Nini nataka kusema sasa? Kwamba lazima tukae katika mstari wa Kristo. Kristo anataka nini ili tufate hayo. Kwa mpendwa mtazamaji, tusio watoto. Tumekuwa watoto sana, tukiumbishwa huku na huku. Tumekuwa ni wajinga mno mno, tumeteswa sana. Kwa hiyo tusio wajinga, tusome neno tulijue vizuri, na tusipende sana kuwasikiliza hao watu ambao wanaenda chuoni, hao watu wanaokwenda vyuoni kwenda kusoma kwa habari ya kuja kutufundisha sisi. Ni watu ambao wamekuwa wakitupotosha sana. Hebu tumsikilize Roho Mtakatifu anasema nini. Tusome Biblia tujue inasema nini, kwa sababu tumeonekana ni watu hatufai, watu ambao ni wabaya mno, kwa sababu ya mafundisho ambayo ni ya kinyonge sana. Kwa hiyo sisi tumekwisha kuwa watu wazima katika Kristo. Sisi tumekwisha kutoka katika hali ya utoto. Tusiendelee kufundishwa masuala ya utoto. Elimu zilizopo kanisani sasa hivi ni za kitotototo, za kichangachanga. Maana unakuta mtu hajiamini. Unakuta muda wote mtu anasema eti nimekosea, nimekosea, nimekosea. Lazima tutoke katika utoto huo, ni utoto. Lazima tutoke katika utoto huo. Kuona kusi, jifunze kula chakula kigumu. Sisi tunaonekana wabaya kwa sasa kwa sababu tumekwisha kuwa watu wazima. Sisi hatuwezi kukaa tena kwa baba zetu, hatuwezi kukaa tena kwa hali ya utoto. Sisi tumetoka huko, sisi ni watu wazima sasa. Mungu anatufundisha vitu vigumu kama alivyosema katika Ibrania sura ya 5. Kwa hiyo ni baraka sana. Mapenzi ya Baba ni kwamba wewe umwamini Kristo basi. Masuala ya kukaa ni mnyonge, unajiona wewe hufai, unajiona wewe ni mjinga, unajiona wewe huna lolote na si chochote. Haya ni mafundisho potofu. Lazima ukae katika hali ya kujiamini. Wewe ni mwana wa Mungu kabisa na umekwisha kufanyika kuwa mwana. Kuna wimbo huwa wanaimba, huwa tunaimba kwa nimefanyika kuwa mwana na nimehesabiwa haki. Hasa wewe kama umehesabiwa haki na umefanyika kuwa mwana, kwa nini unakaa katika hali ya kinyonge? Kwa nini unakaa katika hali ya kutokujiamini? Wewe jiamini bwana. Wewe jiamini na umekuwa mwana kabisa. Kwa kaa katika hali ya ushindi, usikae katika hali ya kushindwa. Kaa katika hali ya kushinda na sio ya kushindwa. Kwa hiyo wewe ni baraka kabisa. Wewe ni baraka kabisa. Na leo nilitaka nizungumze hivi. Wengine watasema kwamba mbona unazungumza kwa hasira? Hapana. Yaani kwamba kikweli nimekuwa nikisononeka sana baada ya kuona ndugu zetu wanatufundisha vitu ambavyo havipo kabisa. Havipo kabisa. Kwa hiyo lazima tukae katika hali ambayo inampendeza Mungu na Kristo mwenyewe. Unajua kuna wakati mpaka Mungu anatushangaza kwamba ametuletea mwana ili tumwamini, ili biashara hizo za kukaa katika hali ya unyonge ziishe, lakini sisi tunang'ang'ania kukaa katika hali ya unyonge. Kwa ndugu, ni hayo ambayo nilitaka tushirikiane. Hebu kaa tena, kaa chini utafakari. Kwa nini uko katika hali hiyo? Kwa nini uko katika hali ya kutokujiamini? Kwa nini umefikia hatua ya wewe kukata tamaa? Unakata tamaa kwa sababu neno la Mungu hulijui. Umekuwa ukifundishwa manyonge, umekuwa ukitupa huku na huku. Kwa hiyo ni kusihi sana kwamba uanze kutafakari, uanze kukaa chini na kuangalia Mungu ili aweze kukufundisha tena utoke katika hali ya utoto. Acha utoto bwana, acha utoto. Wewe ni baraka sana. Wewe ni baraka sana. Unajua sisi tumekuwa tukifundishwa kwamba sasa sikiliza mafundisho ambayo ni ya kitoto kabisa, mafundisho ambayo ni ya kinyonge. Tumekuwa tukifundishwa kwamba tukikutana na mtu ambaye hajaokoka tusimpe hata salamu au tusikae naye kabisa. Kwani mafundisho ya kitoto? Kwani mafundisho ya kitoto? Haiwezekani wewe umemwamini Yesu Kristo afu eti huwezi kukaa na mtu ambaye hajaokoka. Ni vitu ambavyo havipo kabisa, mafundisho kinyonge kabisa. Kwa hiyo ni kusihi ndugu zangu, ni wasihi ndugu zangu kwamba tukae katika hali ya wana, tukae katika hali ya kumwamini Yesu Kristo. Na Yesu Kristo atajitukuza kwa ajili yetu, au Yesu Kristo atafurahia kwa hali ambayo sisi tunayo ya ushindi Sisi tumekwisha kushinda na ni washindi zaidi ya washindi. Kwa hiyo ni baraka sana, na naendelea kuwaombea kwamba nyinyi ambao bado hamjaamini, muaminini Yesu Kristo. Amini Yesu, alafu muendelee kutusikiliza na nyinyi mtakuwa baraka sana. Kwa usisahau kusubscribe channel yetu hii Habari Njema. Imekuwa ikileta vipindi vizuri kabisa ambavyo ni maneno ya uzima kabisa, na sio maneno ya kukatishana tamaa, na sio maneno ya kuoneshana kwamba mwingine anafaa na mwingine hafai. Kwa hiyo ni channel ambayo imekuwa ni baraka sana, imefungua watu wengi sana. Kwa hiyo nikusiendelea kusubscribe. Maswali kama una maswali, una chochote cha kusema na sisi, namba zitakuwa zinapita hapo na mambo mengine yatakuwa yanatembea hapo. Utatuambia ili tuweze kusaidiana. Asanteni sana kwa kunisikiliza na mmebarikiwa sana. Amen.